Hello my people, thank you and welcome to my YouTube channel Tina Gadget. Appreciate you so much for the support. I don't take it for granted. Thank you so much and stay blessed. Okay, let's get into the video. So, before OGA OBINNA to introduce kwa mamake, I have to say this first of all. So guys, kuna ile pressure ya mitandao yenye mtu fans hukuja na pressure ingine ya mitandao, wanakupressure ufanye vitu hata wewe hautaki kufanya. Unashtukia tu ushafanya vitu kwa mitandao through mafans kukuforce, which is not good. Mi sioni kama kuna haja ya mafans kupressure mtu afanye kitu hataki kufanya. Unaona, chenye tu celeb wenu anataka kuleta kwa mitandao muone, toshekeni tu na hicho. Chenye hataki muone kwa mtandao, wachaneni nacho. Like, sasa tukiangalia side ya OGA OBINNA na also other celebrities wako, unapata mtu nini, mafans wanakuja wanaanza kuwa pressure, wanaanza kuwa force wafanye kitu. Yeah, unapata huyo mtu ako forced kufanya kitu hakuwa afanye kwa mtandao. Aya, saa zingine mnakuja in a way that ni kama mnamtusi, ni kama mnataka kumbully, ndio muirritate. Ndio akuwe irritated, alete chenye mnataka kwa mitandao. Akuje kuwa prove wrong. Unaona? Yenye sioni kama ina make sense saa zingine. Saa zingine hebu tu avoid hizi vitu zote za kupush, kupush. No, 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 no. Mtu akuwe free kuleta kitu chenye anafeel ako comfortable nacho, chenye hayuko comfortable. Kama ni mapenzi yake hataki kuleta kwa mtandao, leave it alone. Chenye amefeel he or she is free to bring it on nini social media, hiyo ndio tuta accept. Juu hiyo ndio anataka tuone peke yake. So, tukiingilia story ya OGA OBINNA, unapata saa yote watu wako zile za hebu tuletee mababy mamas tuwaone, hebu leta watoto tuwaone, hebu leta fulani tumuone. Mwisho wa siku akishawaleta unapata tena mnaanza kuwa trash. Eh? Kama ni watoto hakuna chenye hamjakosa kuwaambia. Hmm? Watu wa negativity hakuna kitu wamekosa kuambia watoto wa OGA OBINNA. Haya, tukiingia kwa mababy mamas, he, yaani akienda kutoa tu sura ya mama mmoja tu hivi, mshaanza vita kwa mitandao kila kona. Lakini wacha tuseme OBINNA ako na nyota yake tu ya nini, ya kupendwa na watu, ako na nyota yake ya kutrend juu mna saa zingine tunamtrendisha in a negative way na ana trend. Saa zingine positivity yenye iko ni kidogo sana, negativity ndio mingi, but unapata bado jina yake iko on top. Yeah, tukidhani tunamvunja vunja, mnashtukia amepaa huko juu, hata mnashindwa mnasema nini. So mkirequest mtu awaletee kitu kwa mtandao, tena msimpige nayo. Mwanze kusema hey, huyu ako hivi, huyu ako hivi, huyu hawezi kaa na bibi, huyu sasa na nyinyi mnashindanga OGA OBINNA, leo tuletee mama fulani, kama ni mama Lola, kama ni nani. Akishaleta mnaanza kumpiga vita. Mi hata huwa sielewi mafans wanatakanga nini. Mafans sisi mtaweza peleka mtu mbio. Kai. We, anyway, itabidi, lakini uzuri wa OGA OBINNA ashazoea mafans. Either wakuje na positive vibe, either wakuje na negative vibe, ana balance. Si yule mtu wa kuanza kunini kuomboleza eti mafans wamemwambia. Ye next time mnamuona tu kwa show, anapiga show yake akiwa happy. Akijua hiyo ni ya mtandao na inaishia hapo. Akienda kwake alale tu vizuri, aenjoy maisha kama kawa. Mwenye ana keep kuwa na hate ni shauri yake yeye, hiyo ishapita. Na saa zingine hata huyo OGA OBINNA, si mnaona venye ako busy. Saa zingine hananga time ya kuangalia eti comments nini nini. Si uzuri ako na PA wake. So PA anashughulikia hizo mambo yeye. For peace of his mind, sio lazima apitie hizo manini. Sio lazima apitie hizo ma comments. So wenye mnaandika sana sana, mjue saa zingine mna waste your time.
Mna waste your energy, hiyo negative energy itumie mahali kwingine, ichange, ikuwe positive na uitumie mahali inakubenefit. Juu mtaandika na saa zingine hata angalia. So tunaona kuna mafans walikuja kwa nini kwa comment section ya Oga Obinna. Pia kuna wenye nilipata kwa comment section yangu wanasema next tuletee mama ya Oga Obinna, na mi nikasema why not, hebu ni peruse peruse nipatane na mamake. So huyu ndiye mama ya Oga Obinna, mnamuona hapo kwa screen. Na Oga Obinna aliweza kusema mama yake kama yeye mwenyewe hajafeel kumleta kwa kamera aongee, hajafeel kumchukua video venye mnataka afanye, hajafeel kwenda achukue ama achukue hata house tour ya mamake. Akasema that's none of your business. Yeye mwenyewe ndiye anajua ile wakati ataleta mamake kwa mtandao aongee. Na akasema pia sio must amlete juu akauliza akileta mamake kwa mtandao atafaidika na nini? Ni nini hicho kizuri mnataka muone mamake ndio mpe? So amekuwa akiuliza maswali mingi akasema mamake na yeye inatokea wapi eti mwanze kumwambia ebu tuletee mama yako wa nini? Unajua watu wengine wanaweza request eti mama ya mtu akuje kwa kamera nini nini, then after there wataanza kumtrash, kumtarnish jina yake. Mnapata wanapost mama ya mtu kwa mtandao na matusi. Si mnaelewa venye sana sana hata kwa TikTok, si mnaonanga hizo vituko. Kidogo kidogo tu umeflip camera, umeonyesha mama yako kwa kamera, mtu ako ready tu na kuscreen record. Later mnashtukia mama ya mtu ameanikwa tu. Na ni mama innocent. Hawa ni wamama wakubwa wamezeeka, wako na heshima zao. They need their own privacy. Hawa ni wamama hata hawapendi kamera, wao wanataka kuishi maisha yao yenye wamezoea. Hapo nyuma nyuma time yao hakukuwa na masimu ama nini nini na waliishi. So ukienda kuapproach mama kama huyu aanze kumwambia mama ongea na watu kwa mitandao, sasa hata yeye atashangaa sasa hizi ni gani? Yeah, so to respect nini wazazi wetu, mzazi mwenye afeel kukuja kwa kamera ni wachache sana watakubali kukuja kwa kamera, but majority wanataka privacy yao, hawataki hizi cameras all over. They need their own privacy, they need their own peace. So mi naunga Oga Obinna mkono sana akisema mamake amleti kwa kamera any soon, juu hakuna benefit mtampea kwa kamera mkimwona, hakuna maisha yake mtachange. Mamake ako comfortable na ile maisha anaishi, amemsupport, amemshikilia, so yeye hataki story na mamake kukuja kwa mtandao. Hata saa zingine alikuwa anasema ana regret kuleta watoto wake kwa mitandao juu ya hiyo kubully watoto nini nini, but akasema isha happen, isha happen, hakuna venye atawatoa kwa mitandao na washazoea hiyo mitandao. Akauliza sasa venye mmekuwa mkibully watoto wake hivyo hivyo ndio mnataka alete mamake alafu muendelee kumbully na mamake, mama mwenye alimzaa, mama anamrespect, eh? So akasema that's a no go zone. Yeye hataleta mamake kwa mtandao, hataki kujustify anything kwa watu, hataki kufurahisha mafans, yeye abaki akiumia wakati wengine watakuwa wakitarnish jina ya mamake, wakati wengine watakuwa wakitumia hiyo jina ya mamake vibaya, wakati wengine watakuwa wakitumia picha za mamake vibaya. Akasema hiyo kama mafans ni kumchukia wanataka wamchukie, lakini yeye hayuko ready for that. So nikasema hiyo ni option poa ameamua, sababu watu ni wale wale. Leo mtacheka na wao, kesho utapata wakikutrash, unashindwa what happened, uliwakosea wapi? Yaani ka slight mistake, mafans wanachukulianga ako ka mistake na weight ingine mzito sana. Unashindwa, kwani hizi siku zingine zote hamjawahi ona mazuri ya mtu? Unaona? So Oga Obinna hapo uko sawa. We usishindie kujijustify, usitake hata kuentertain mtu mwenye anakupenda hata without knowing your mom. Hakupende tu vivyo hivyo. Mamako si content, we mwenyewe ndiye content. So mamako mweke nini private, Akuwe tu na maisha yake private. That's the best. Watoto wako juu ushawazoesha mtandao, usiregret. Hata wao kuna venye tu watagain confidence kwa mtandao, na in future pia wao watakuwa content creators juu washazoea nini mtandao, na saa hii ukisema unawatoa kwa mtandao itakuwa too late. Washazoea, hao ni watu sasa. Saa hii hata ukimwachia simu utashtukia amecreate content yeye mwenyewe kivyake. So hakuna venye utaregret eti uliwaleta kwa mtandao wamekuwa wakibulliwa nini nini. Hata wao sasa inabidi sasa waanze kuzoea hizo mambo na bullying. Wanafaa kuanza kuzoea na wakae strong. Wasisikize ya watu, wasisikize matusi ama nini nini. Tu wao wajishikilie wenyewe, wajue what they want, wa avoid story na hao wenye wako negative. Unawaambia tu wa skip kwenye wanapata negativity, wa skip waende next, na uwaambie that's life. So wasi feel offended juu ya any negative comment, wajue hiyo ni kawaida. Hata wakiscroll wataona kwingine bado watu wako negative, si on their side pekee. But pia guys, to mind our language wakati tuna deal na hawa watoto. Ukipata tu content yao, wewe like their content, watch mpaka mwisho, na kama haijakufurahisha kindly hata usicomment, we skip uende next, for their own sake, for their nini peaceful nini minds. Yani tu waache hao watoto tu wakue, wachaneni na hao watoto tu, yeah, wapeeni peace of mind kindly. So Oga Obinna, kudos for everything. Sisi tunakupenda vivyo hivyo. Yeah, ukisikia kitu hautaki kuiexpose, we kaa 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 kabisa, usishindanie na watu. Do you. Hivyo ndo naweza kuambia, do you. Haya, nikiongea na mafans wangu pia mniambie hiyo decision ya Oga Obinna iko sawa ama ni aje. Si mtu afanye kivyake, si ndio? Mtu afanye kiyeye na maisha isonge. Si kila kitu, by the way, acha niwaambie mafans, sio kila kitu tutafanya kuwafurahisha. Kuna kitu utakuja upate, he, hapa leo nimeenda hivi, haijakufurahisha, usinitusi. Ni correct. Rectify me in a good way. Niambie hapa nayo umechoma. At least nitaenda nirekebishe. Lakini si eti chochote chenye we unataka kusikia, nishindange kusema chenye we unataka kusikia. Hapana. Hakuna eti sio kila siku nitaongea kitu inakufurahisha. Leo utanisupport, kesho tutadiffer na maisha isonge. Unaona? Unirectify vizuri, nikubali makosa yangu na tusonge. Si eti ukuje hapa unitusi na mi pia ni reply na matusi, no. Hiyo time sina. Time ya kutusiana back to back I don't have. Yeah, hiyo sina. So pia hata wewe kama content haijakufurahisha, usishindie kucomment mambo na matusi juu sitakujibu. Nitakuignore tu juu the best answer ni kuignore. Nikianza kubishana na wewe, we will be wasting time. So guys, hiyo ndio nimeamua kuwaletea leo, msikize, na nimeshukuru sana kwa support yenu. For the returning subscribers, thank you so much. May God bless you. For the new subscribers, I'm always, always grateful. Thank you and also be blessed. Kindly turn that notification bell on for more content to come. Thank you so much and bye bye for now. Take care and I love you so much. Mwah.